Akaomba kwake akisukume kidogo kutoka pwani, akakaa katika chombo akafundisha makutano.
Ndiyo. Ndiyo.
4. Alipokwisha kusema, akamwambia Simoni, mwende sasa kilindini, mukashushe mikila yenu kwa uvuvi.
Kilindini. Yo.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana, tumefanya kazi kwa nguvu usiku kucha, wala hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha mikila.
Bwana. Kazi.
Na wakati walipofanya hivyo, walipata samaki wengi sana, hata mikila yao ikaanza katika katika.
Hivyo samaki nyingi.
7. Wakaashiria wenzi wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Cha pili kuwasaidia.
Wakakuja wakajaza vyombo viwili hata vikaanza kuzama. Simoni Petro alipoona maneno haya, akaanguka kwa magoti akasema, uniondokee Bwana, kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi.
Ya Yesu. Mimi dhambi.
Kwani aliondokee Bwana kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Kwani alishangaa sana na wote pamoja naye kwa samaki wengi ambao waliwapata. Vile tena Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washiriki wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa
Wa watu.
mvuvi wa watu.
Amen.
Hata walipoleta vyombo kwa pwani, wakaacha vyombo wakamfuata.
Haleluya.
Amina.
Amen. Shangilia neno la Mungu.
Amen. Mukubire
Wakamfuata.
Bamugoberera.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Erinnya lya Katonda liweebwe.
Tumeenda kirefu, me hatutagusa kirefu.
Tugenze wala naye tetujja kugamba bingi.
Sema amen. Tunasikia hapa kwa Mathayo hapa Yohana alikuwa anahubiri sauti ya mtu aliaye nyikani. Haleluya.
Katonda yali awulira ekigambo eddoboozi, yali okuwulira eddoboozi.
Sauti ya mtu aliaye nyikani, kusikia sauti. Lakini kwa Luka tunasikia kama Yohana amefanya nini?
Naye wano mu Luka
Ameitwa.
Yokaana ng'ayitibwa wano mu Luka okuyitibwa.
Haleluya. Kuitwa. Lakini kule juu tunasikia kama Yohana alikuwa anasema nini? Kusikia sauti ya Mungu.
Ye yali agamba nti okuwuliriza eddoboozi lya Katonda.
Lakini huku chini tunaona huyu mtumishi wa Mungu Petro anaitwa.
Naye wano tulabye wansi omuweereza wa Katonda Petero ye n'ayitibwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuitwa.
Okuyitibwa.
Kuitwa.
Okuyitibwa.
Unajua mtu mwenye aliitwa anatembeaka pamoja na aliyemuita.
Omuntu eyayitibwa atambula n'oyo eyamuyita.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye aliitwa na Mungu, hata umkwaze namna gani, anajua mwenye alimuita.
Omuntu ayitibwa ne Katonda n'omunyiiza otya, yamanya nti eyampita ekundi.
Mtu mwenye aliitwa na Mungu, hata shida zimupate, anajua mashtaki yake atibeba kwa nani.
Eyayitibwa ne Katonda ebizibu ne bwe biba bingi yamanya nti nze ngenda kuwoza bwe nti, nze manyi we ngenda okuwoza.
Lakini ukiitwa na mimi,
Naye bw'oyitibwa nange
kama tu nikianguka, naona anguka.
oba nze ngudde naawe ojja kugwa.
Mungu aturumie sana.
Amen.
Na mimi sitakulipa kitu.
Ate talina kyagenda kusasula.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu anashuka, anaanza injili.
Yesu n'atandika okubuulira enjiri.
Wakati ameanza injili, anaona ya kwamba hii injili hataitumika mwenyewe.
Bwe yatandika okubuulira enjiri n'agenda n'alaba ye tajja weereza yekka,
Ilibidi akuwe na watu watamsaidia.
kyamwetaagisa abeere n'abantu abalala banamuyambako.
Siambie aliyekuwa pembeni yako, uwe na upendo.
Gamba oyo akuli kumpi, naawe beera n'okwagala.
Sema tena vile, uwe na upendo.
Mugambe oyo akuli kumpi, twagalanenga, tuyambagane, tuyambagane,
Tupendane, tuchukuliane, tufurahiane. Tupendane.
twagalane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu ndani yake hamkukua kusema ya kwamba mie niko na ukabila ndani yangu.
Yesu munda mu ye teyalinamu kabira.
Hapana. Maana Angekuwa na ukabila sawa shi tuko nayo,
Singa Yesu yalina kabira nga babeera tubeerawe, teyandibadde ng'asobola okumaliriza missoni ye yamuleeta.
hangemalizaka mission yake, hangemaliza. Lakini Yesu alikuja kuvunja ukabila.
Naye Yesu ye yajja kumenyaawo kabira, obusosoze bw'amawanga.
Sema amen. Na tunamwona anakutana Petro suja,
Ye n'agamba Petero ye w'amaanyi,
lakini katika Petro na wale wa wanafunzi wengine Simioni, Yakobo, Andrea na wengine wote walikuweko.
naye mu Petero n'abo abaweereza abalala, Andreya n'abalala n'abalala bonna baaliwo,
Walikuwa na matatizo, walikuwa na shida nyingi sana, walikuwa na mizimu, walikuwa na miungu.
baalinawo ebizibu, baalinawo ebizibu bingi, baalinawo emizimu, baalinawo ebakabaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na miungu ile mila haikuitika waendelee,
Ate abakatonda ebyo tebyabakkiriza okugenda maaso, tebabagendesa maaso.
haikuitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine vinatupata sio kutaka kwa Mungu, lakini ni mila imetufunga.
Waliwo ebintu bye tulina ne tukwata ffe nga tebivudde eri Katonda, naye nga bintu bituva mu famiri.
Mungu atusaidie sana. Na mila inatusumbua sana.
Ate ebintu ebyo bitugoberera nnyo.
Na Petro anasema hivi, Yesu anamwambia Petro, "Ale bwana, kamata vyombo, tia juu ya bahari tufanye kazi."
Petero n'agamba bw'ati, Yesu n'amugamba nti kwata ebikozesebwa, teeka muli mazzi tusooke tulabe tukole omulimu.
Mwanadamu anakuwa tuna mashaka.
Buli omu abuusabuusibwa.
Petro akasema, vya hapana, vitawezekana.
Ye n'amugamba tebijja soboka, tebisoboka.
Hili jambo haliwezekani. Tangia usiku yote tuko tunaroa, hatupate kitu.
Ekiro kiramba tuli wano nga tunoonya byennyanja, tewadde twafunye, ate leero we tunaafuna
Sasa leo ndio tutapata. Vilivyokataa ndani ya kizazi chako vitaitika katika Kristo.
ebyagaana eri mu famiri bijja kkiriza mu Katonda.
Sema amen.
Gamba amiina, gamba amiina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Vilivyosimama katika Kristo vitaendelea.
Ebyo byayimirira, ebyo bijja genda maaso mu Katonda ebiyite.
Petro akasema basi kutii bora kuliko kutoa sadaka.
Kati Petero n'agamba kirungi okugonda okusinga okuwayo ekiweebwayo.
Tutie basi vyombo baharini.
N'agamba tuteekeyo, n'ateekayo, n'ateekayo obutimba
Vyombo vikapanda. Yesu akapanda. Wakenda roho katikati ya bahari.
ne bavuba ne bagenda mu nnyanja.
Akamwambia tupa nyavu.
N'amugamba gwe kanyuga, n'akanyuga.
Akatia nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa neno lote linawezekana.
Ku lw'ekigambo byonna bisoboka.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kubarikiwa kwa neno vinawezekana.
Oba gwe kufuna omukisa mu kigambo ojja kifuna.
Usitafute baraka kwa kingufu.
Tonoonya mukisa ku maanyi, lindako zijje mu ntegeka.
Acha zikuje na utaratibu. Semeni amen.
Gamba amiina.
Usipambane na ulimwengu jinsi ulivyo naenda, maana tuko kumwisho.
Tolwana n'ensi nga bw'onoonya emikisa, kubanga tuli ku nkomerero.
Subiri tu vile Mungu aliongeaka juu yako vivae mwili.
Gwe linda ebyo bye yayogera gy'oli mpola mpola.
Sema amen.
Gamba amiina.
Vivae mwili. Na Petro akasukuma, wakaanza roa, akaroa, akaroa samaki zikakuja mingi sana.
Petero n'akanyuga akatimba, ne batandika okuvuba ne bavuba ne zijja nga nnyingi.
Maana Petro ndani yao kulikuwa ile umoja, umoja ulikuweko.
Petero abo bo balinamu obumu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha niwaambie, shie wa Kristo ndio hatuna umoja.
Kambagambe kino, ffe abalokole ffe atalina obumu, tetulina wadde,
Hatuna. Sisi wa Kristo hatuna umoja.
ffe tetulina wadde obumu.
Lakini kuna watu wako na umoja.
Mulimu abantu abalina obumu.
Cha kwanza, mchawi.
Ekisooka, abalogo
Ndiko na umoja.
balina okwagala,
Na kusema ujiintegre mu komite ya haiko facile.
ate bw'oba oyagala beeyungako tekisoboka.
Wako na umoja.
Ate bo balinawo obumu.
Wa pili, mvutai wa tumbaku.
Owokubiri, omuntu afuuwa taaba, abo balina okwagala.
Biko na upendo. Omwe kale katalunguza mkono, omwe akapatie ndugu yake mwenye iko pale.
Ako akabadde kagenda okwokya olugalo akayambe ne muganda we, naye babeere bamu.
Unaona zile maupendo.
Owulidde okwagala okwo?
Mlevi.
Omutamiivu.
Sasa we mwenye na balevi hauwezi kuongea habari za balevi.
Kati bw'otuula n'abatamiivu toyinza okwogera eby'abatamiivu.
Balevi wanakuwa na komite yao.
Bo babeera ne komite, akakiiko.
Leo huyu anauza pombe ya $100,
Leero ono aguze 30,000,
kesho mwingine anakuwa anauza ya $500.
eno omulala n'ajja n'agula $500.
Ule mwenye hana $100 ile siku atakunywa kwa 500.
Oyo yawaayo 100 ajja kunywa kw'oyo ow'ebitaano.
Unaona ile upendo, ndio maana kiu haitaukaukaka mle.
Olaba obumu, olaba toyinza okubula ennyota, tayinza okubulwa.
Robinet haiwezi kauka.
Ekyo tekisoboka.
Saa zote maji iko inaingia mrobine.
Saawa yonna oba ofuna.
Sasa na abakose franka.
Ate bano sente tezibabula,
Sababu wanasosha wapi lakini.
bazijja wakati.
Mungu atusaidie sana.
Mukama Katonda tukuwe.
Wana upendo ya intérêt.
Balina okwagala
Kesho nikikosa, mwenzangu ataleta.
Enkya bwe mbulwa, Omulala nange ajja kumpa.
Na mchawi naye ni vile.
N'omulogo bw'atyo.
Mchawi hawezi itika apane mtu wake leo, sasa kesho wanakulomba na ulete wako, wanze mwambia siko kule parking.
Omulogo tayinza awayo omuntu leero, enkya banamusaba oleete owuwo, ogambe nze siriiwo.
Ah, mtelewa.
Tekiriiyo, temujja kukwatagana, temujja kukwatagana, temujja kukwatagana.
Hamtelewa. Sharti wakuwe tu.
Ekirungi bonna balina okubaawo.
Shetani anapanaka nini?
Sitaani awaayo ki?
Mungu atumie sana. Mwanapanaka bila majuto ni Mungu.
Oyo agaba ebyo byonna.
Na vya Mungu havina sheria.
Ate ebya Katonda tebiriiko etteeka, tebirina condition.
Havina condition. Baba Mungu akiwapa, akitoa, akiwapa, anasema nini?
Ebyo Katonda bw'abawa n'abawa, abagamba ki? Awadde.
Anasema nini? Akitoa, akiwapa.
Aba awadde.
Baba yetu hageuki.
Ye talina kyukako.
Hana condition.
Ye talina condition.
Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumfuata Yesu, kuitwa na Yesu ni kitu cha maana sana.
Goberera Yesu oba okumugoberera kintu kya mugaso nnyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wa Kristo tunashindwa kutendeana mema, kisha tutatendea nani tena mema?
Kati ffe abalokole tulemeddwa badde okukolera ekirungi, ate tunaakolera baani obulungi?
Ndio kwa Biblia inasema na tutendeane mema sisi watoto wa nini wa nyumbani.
Bayibuli egamba tukolegane ebirungi ffe ku baana bano b'ewaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunatenda kile mema kweli.
Kati ekyo tukikola?
Bangapi washabatiza watie mikono juu?
Ababikola,
Kubatiziwa. Kubatiziwa. Kwa maji mengi.
ababatizibwa ku mazzi mangi.
Msikimbie meza ya Bwana leo.
Temudduka okusembera leero.
Mwenye hata kula meza ya Bwana wala mwili wa Yesu Kristo, Biblia inasema asitarajie kuingia mbinguni.
Onaaba nga talidde oba okusembera, oyo takkirizibwa ogenda mu ggulu.
Amen.
Amen.
Petro akaambia majirani yake hivi, majirani, bwana, huku bilikomala leo.
Petro n'agamba baliraanwa, n'abagamba n'abagamba wano wano bikuze.
Sasa nyewe watu mnaishi mkizungu, muko na problème kuzenyi waliishi ku village.
Kati mwe muli mu kizungu, mulina ebizibu okusinga bano ababeera ku village.
Unaona ku village wakati watu yuko wanalima, haiko wote ndio wanatosha mbegu kulimona, waende wapande.
Obalaba abantu mu kyalo nga balima, si bonna abakungula ali waliwo ajjayo okusooka, omulala n'akungula oluvannyuma, naye yakungudde
Kwa wanatosha mbele na kwa wanatosha nyuma, lakini alitosha mbele, maragi yake kianza ota.
ebijanjaalo nga bitandise okumera.
Huyu mwenye alitosha mbegu nyuma, huyu wa mbele anaambiaka wa nyuma, kuya chuma legime kwanza.
Ono ye nga alina ensigo, ono yasooka agamba w'emabega, sooka ojje ofune emboga wano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Juu najua ya kwamba kesho ile yake itatosha maragi, ya huyu inaanza tosha mboga, atachuma mboga kwa jirani.
Aba amanyi enkya naye bw'anaaba ng'akungula naye agenda kungula, naye agenda kungula wali emboga gy'ali.
Hiyo ndiyo upendo Kristo anasema.
Okwo kwe kwagala Katonda kwatulagira.
Haleluya. Sema amen.
Gamba amiina.
Tujue kutendeana mema.
Tulina okukola ebirungi.
Na nilisema hivi,
Ngamba bwe nti
Mungu asilipe watoto yetu mema yashie baba tulifanyaka, lakini ashie Mungu atulipe tungaliki hai, tuvikuleko kwanza vitulisumbukia.
Katonda tasasula baana baffe ebirungi ate ku birungi ffe bye twakola. Naffe atusasule nga tukyaliwo, tubiryeko naffe nga naffe twabikolerera.
Sema amena.
Gamba amiina.
Ambia Mungu akupe haki yako kama ungaliki hai, uicheze ndani ngisi unataka, kisha ukifa watoto wacheze mwavyo.
Gamba Katonda akuwe ebibyo ng'okyali mulamu, osooke obirye, eno bw'oba ofudde abaana bazanye n'ebinaaba bisigadde.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu sasa kusema Mungu atalipa watoto wetu.
Ate tugambe nti Katonda agenda kusasula abaana baffe ate twababonaabona, naffe tulina obiryako.
Sasa shie tuko tunamsumbukia, ifuna shi tuvikule. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Petro akaambia,
Petero n'abagamba, mujje, mujje tufube ebyennyanja, mujje mukwate.
mkuje mkamate samaki. Petro akaiona ni muujiza.
Yagenda okulaba kyamagero.
Haleluya. Hapa kuko ndugu yako mwenyeko nalala njala, metukienda muyalala yako matartine ndio zinalala ndani.
Wano waliwo oluganda ali kusula enjala, naye we wetugenda ku sitoowayo wajjudde.
Acha nipatie.
Nkuwe olugero.
Siku moja kulikuwa mama alikuwa anaomba Mungu ampatie chakula.
Olunaku lumu waliwo omumama yali asaba nti Katonda amuwe emmere, Katonda amuwe obulamu.
Mungu amupe awapatie maisha. Mungu naye akasema okay, acha niifanye. Juu kuna zingine baraka Mungu anapanaka za kupiéger mtu.
Katonda n'agamba okay, kankikoleko. Waliwo emikisa Katonda zakuwa jaso okugezesa alabe.
Ule baba ile jamaa chakula ikakuya kwa wingi.
Oyo n'afuna emmere, emmere n'ejja mu bungi, emmere n'ejja mu bungi.
Chakula ikakuya kwa wingi sana. Sasa ule mama akaanza kuwa anakamata sawa anakula chakula.
Kati oyo maama ye bw'aba nga bamaze okulya, bwe bandifumbye kiro 2,
Bakipiga kilo 2 ya nyama. Kama watoto hawakuimaliza ile siku, hawana ruhusa kuikula tena kwa usiku.
oba abaana tebagimazewo olunaku eyo, tebakkirizibwa kuddamu giryako ennyama eyo.
Na wakiona, mimi niliona mtu wa kazi wanamfukuza.
Ate nze nalaba omuntu w'omulimu nga bamugoba lwakuba yawadde abaana emmere yasigaddewo,
Juu alipatia watoto, aliwachamshia mboga yenye ililala. Patron akajua kazi kaisha
n'amanya nti ne bamugoba olw'okuwa abaana emmere yasuzeewo.
na macho.
Amaaso.
Kisha ule mama kaanza kuwa anatupa chakula kuyalala.
Oyo maama ye ng'ayiwa mmere
Sasa zile mboga zinabakia vile watazikula mara pili wanatupa.
buli mawulu gonna ye ng'ayiwa weeziri.
Siziko. Mungu akasema okay, mimi nakuona sasa.
Katonda n'agamba kale kati nkulaba.
Bwana alikuwa na kazi nzuri sana mu MONUSCO.
Taata yalinawo omulimu mulungi, yali akola mu kitongole kya UN, yali afuna 4,000 ku mwezi,
Alikuwa anapokea $4000 par mois. Yeye alikuwa anatengeneza maji ya MONUSCO province ya Sud Kivu.
ye yakolanga nga plumber,
Kazi kaisha.
omulimu ne gugwawo.
Bwana anakuja tu asubuhi anakutana papier iko pale, anamwambia asinye kama kazi inaisha.
N'ajja ku makya empapula nga weeziri, omulimu teguliiwo, guwedde.
Mama alikuwa wa kuchora makucha na mgulu ingine yulu ya TV.
Maama y'omuntu yali yeekolako enjala nga yeetonaatona buli kimu kyonna.
Atafanya haya.
Yakola ati
Sikunga ukaanza kosa munyumba.
awo emmere ng'etandise okubula ne mu nnyumba,
Mchele sikakosa munyumba. Zile nyama zikakosa.
omuceere tegukyalabika n'ennyama.
Mungu akatumana mjumbe.
Katonda n'asindikayo omubaka, genda omugambe nze namuwa omukisa, n'akwata emikisa ezo n'atandika osuula.
Wende umwambie mie nilimubariki. Kisha nakamata zile baraka anaanza kuzitupa. Sasa mie Mungu nimechukua tena baraka zangu.
Kati nze Katonda nenzeemu n'emyediza byange.
Ndani yake hamkuwa moyo wa kutenda mema.
Muye yali talinawo omwoyo ogukola ebirungi.
Tujue kutenda mema.
Tumanye nga otuyige okola ebirungi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro akatenda mema.
Petero n'akola obulungi.
Lakini Yesu hakuona bali ni Petro alipatia.
Yesu ye teyatunulira abo Petero b'awadde, ye yali ayagala alabe mu maaso ga Petero
Yesu alikuwa tu na plan yeye na Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia weye kanisa linaweza kusimama.
okuyitira mu gwe ekkanisa eyinza okuyimirira.
Kupitia weye Mungu anaweza inua miradi za kanisa.
Okuyitira mu gwe Katonda ayinza oyimusa ekkanisa.
Mungu asifiwe sana. Kupitia wewe mwana.
Mu kuyitira mu gwe.
Mungu hakuwa na besoin ya Yakobo.
Yesu Katonda teyalina yeetaago gwa Yakobo, yali tamwetaaga, yali tamwetaaga.
Mungu asikuona kazi ya Yakobo alifanya siku hiyo. Siku hiyo. Mimi niliona mwenye alifanya kazi sana alikuwa Petro.
Naye yalaba yakola omulimu yali Petero.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mtu anazalaka watoto yake na anajua leo nikifa huyu atachunga jamaa.
Omuntu azaala abaana be naye ng'amanyi leero bwe nfa bano abaana bajja ku ono mwana ajja kukuuma ekika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio tuko na watoto.
Ffenna tulina abaana,
Sawa nikala munyumba biko wanakula hivi.
bwe batuula mu nnyumba bonna nga bali mu kulya, buli omu ng'alaba TV nga bazannya, obeera awo naawe ng'owaza ne bwemba nga siriiwo ono ayinza okulabirira ekika,
Wala biko wanaangalia TV, wala wanacheza huko naangalia unasema ataka siko huyu atatunzaje? Lakini huyu mwingine M23.
naye ono omulala ono M23 ono ajja kuba muyeekera,
Huyu ofisi eneo huyu.
ono omwana w'olubereberye
Kwanza hata ngoya hata niko sasa hata ngoya mimi naoza hata huyu.
ono ayinza n'okulinda n'ennyumba atandise n'okubitunda.
Hayaanza viujisha viniliacha. Ninaona mtu alipatia mjukuu wake urithi.
Nalaba omuntu yawa maali omuzzukulu ate ng'alina abaana, naye maali ye yonna n'agirekera omuzzukulu ate ng'alina abaana.
Iko na watoto lakini alikamata mtoto wa mtoto wake ndio anarithi. Wewe utampiga tu mipanga tu.
Oyo bajja mukuba jambiya zokka.
Mungu aturumie sana.
Amen.
Tuwe na moyo wa upendo.
Tubeere n'omwoyo gw'okwagala.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukiona mwenzako anapita katika shida, ujue kumchukulia.
Bw'olaba muganda wo ayita mu bizibu, manya nti waliwo
Hapana, sikuwe ndio sasa uanze kumuikalia.
si kyekiseera ky'okumutuulako omutuulire oseke.
Umcheke. Leo uko ndisi ulivyo, ni juu Mungu anataka.
Leero oyinza okuba nga bw'oli, naye lwakuba Katonda ayagala.
Na kesho Mungu akitaka utashushwa.
Enkya Katonda bw'asalawo ayinza okuza wansi, ate omugaso gwo gwonna lindako Katonda kuwa omukisa omugaso gwo.
Na valere yako inaisha. Acha Mungu akupe valere. Acha Mungu akupe valere. Ya Mungu haina majuto.
Ebya Katonda si byakwesitaalisa.
Sema amina.
Gamba amiina.
Mungu alikuwa tunatafuta Petro tu.
Ye yali anoonya Petero yekka,
Hakutafuta ile onze.
teyanoonya bali 12, Petero yekka.
Petro tu. Na misio ya Yesu alijua kama anakuya, lakini kesho atarudia.
Ate ekigendererwa yamanya nti nzize, naye enkya ngenda kuddayo, naye ekitone agenda kirekera
Me huduma atiachia nani? Atiachia nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Petero.
Tujue kuridhisha watoto wetu
Tubeere okuba nga tuwa abaana baffe n'okubayigiriza ekigambo kya Katonda, ekigambo kya Katonda.
maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Turidhishe watoto maneno ya Mungu.
Tufundishe, tuyigirize abaana baffe, tubayigirize okukola ebirungi, batambule naffe nga bwe tulina okutambula, batyenga Katonda.
Tuwafundishe kutenda mema. Watembee jinsi tulivyotembea. Waogope Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Mtu akikufa wanasema lakini huko hapiko sawa kufaka.
Owulira omuntu afudde leero, naye okimanyi ono yazaala kituufu.
Alizalaka kweli. Kisa kwa tunatumikia Mungu na ndio kisi watoto wetu.
Engeri gyeweerezanga Mukama n'abaana basitiri yakibasomesa kyebateekako mubiwulira.
Mnavisikiaka? Sasa leo sisi wa Kristo
Kati ffe abalokole
na wapagani
n'abapagani batali balokole, abo balina obujulizi bulungi.
banani biko na ushuhuda mzuri.
Abatali balokole balina obujulizi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kusikia sauti ya Mungu na kuitwa na Mungu.
Okuwuliriza eddoboozi lya Katonda n'okuyitibwa ne Katonda.
Hapa sasa unaitwa na Mungu.
Wano oyitibwa ne Katonda.
Juu hauwezi itwa kama ukusikia sauti.
Toyinza okuyitibwa nga tewawulidde eddoboozi.
Niambie sasa, bapagani na Wakristu
Kati ngamba kati abatali balokole n'abalokole
banani biko bien?
baana bali bulungi?
Situjibiane.
Ffenna tweddemu, baana bali bulungi?
Banani biko bien? Bapagani.
Abatali balokole be bali bulungi okusinga ffe abalokole, be bali bulungi okusinga ffe abalokole.
Bapagani ndio biko bien. Mpagani iko na nyumba ya 5 niveaux.
Oyinza okusanga atali mulokole alina ennyumba nnungi, atambulira mu mmotoka nga bw'ayagala.
Anabadilisha magari ngisi anataka. Si ndio kweli?
Kyekituufu.
Lakini sasa she barokole ndio balocataire.
Naye ffe abakyasinze obupangisa,
Na mitoro ya kulipa uko na ikosa.
ffe buli kimu kyonna ffe abakaaba.
Mungu aturumie sana.
Katonda tusonyiwe.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tuambie baba yetu na shatupatie haki yetu.
Tugambe taata waffe naffe atuweeyo ebyaffe.
Sema amen.
Gamba amiina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maana kila kitu chote ulitosha kwa Mungu kitadumu milele, na chochote haukutosha kwa Mungu kitarudia kwa mwenye nakyo.
Kubanga buli kimu kyonna ky'ojja eri Katonda kijja kubeerawo lubeerera, n'ekyo ky'otajja eri Katonda ekyo kijja kudda kyakyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujue tosha mema kwa Mungu, maana tusipozimia moyo tutavuna, tutavuna mema.
Tumanye nti okujja ekisa eri Katonda, bw'eba nga tetugudde tujja kungula, tujja kungula.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro akavuna mema.
Petero n'akungula ebirungi.
Unajua dunia inaisha.
Omanyi nti ensi egwawo.
Hapa niliwaambia kama tuko tunafukuzia twende Ulaya.
Wano kati ffenna tuli mukaaba tugende bweru.
Bwana, wangapi wanapenda waende Ulaya?
Bameka bagala tugende bweru?
Watie tu mikono yu. Jua na mimi niko ndani.
Nange mwendi,
Seki wapende.
nange mwendi.
Ah, majina utaenda. Okay. Wangapi sije mikono yule?
Bameka muwanike.
Tuko napoteza neema, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi napenda niende.
Nange njagala ngende.
Unajua mitwaro niko Ulaya unaweza ni mzao wewe.
Mumanyi sente emitwalo egiri wali.
Sente, ndio sente. Unajua sente ziko Ulaya wewe.
Gwe mumanyi sente ziri wali.
Lakini ile Ulaya iko na mambo.
Naye eri bweru waliwo ebintu,
Iko na mambo. Na ukiangalia mzuri, watu wote ni walikuja hapa kwa nia ya kusema ya kwenda Ulaya.
naye n'otunula bulungi abantu bonna abaze wano kujja ogenda bweru bavudde mu nsi zaabwe ne bajja wano, bonna basigadde wano ate bafiiridde wano, bigimuso bya wano.
Wametoka kwa maprovince zao, wanajua Mungu. Wakafika hapa wakaacha Mungu. Wote wamebaki mboleo ya hapa Uganda. Ukiona watu wamekufa hapa Wakongomani ni wengi sana wanesa.
Abantu nga bafudde Abakongo bano bangi wano, ate nga balindiridde ogenda bweru.
Na wako wanachunga Ulaya. Chunga mbingu hata Ulaya.
Lindirira eggulu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Tarajia kuchunga mbingu hata Ulaya.
lindirira eggulu.
Maana Ulaya nako ni dunia sawa na hii tunasimama.
Ebweru tokobireke nabo waliyo ensi, walinga wano wetuli.
Mungu hatauliza tena ukwendaka Ulaya.
Katonda tajja kubuuza lwaki tewagenda bweru.
Mungu atauliza jua nini haukufanya kazi yangu.
Katonda ajja kubuuza lwaki tewakola okwagala kwange.
Ndio Mungu atauliza. Mungu aturumie sana. Na Mungu atusaidie sana.
Katonda tusonyiwe.
Wacha dunia ipite na vyake.
Tuleke ebyensi bitambule n'ebyensi, tuleke ebyensi bigende n'ebyensi, naye ekigambo kya Katonda kinaabeererawo lubeerera emirembe n'emirembe.
Hasa dunia itapita na mambo yake, lakini neno la Mungu litadumu milele na milele. Sema amena.
Amen, amen.
Shangilia tena Kristo. Shangilia Kristo. Kijana mmoja hivi alikuwa drummer mkanisa.
Omuvubuka omu yali mukubi w'engoma.
Sasa tuko tunaimba shie wote.
Bwe tuba tuyimba ffena,
Tulikuwa tunazoea kumuita drummer.
twali twamanyire okumuyita omukubi w'engoma, bwe twamuyitanga.
Ndio tulikuwa tunamuita drummer. Sasa wakati mie Mungu amenisaidia,
Mu kiseera nze Katonda anyambye
mimi najua kazi ya mikono.
neemanyi omulimu gw'emikono, ne ntandika omugamba engeri gye nnina omulimu, nze nkola mu society, kati nze omukulu, nze kankole ekigenda maaso ku bavubuka bali mu kyaki.
Nikakuwa nasema hivi. Hivi niko na kazi, hivi mimi natumika mu société na mie ndio chef. Acha nifanye avantage kwa vijana wenye viko mkanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen,
Ya, Mungu atusaidie sana.
amen.
Unaona wale wa vijana pale.
Mulaba bano abavubuka babeerawo, tubeere nga tubayamba, tubayambe.
Inabidi tuwasaidie sana. Tuwasaidie. Kama unajua uko na kilako unafanya, baite uwapatie kazi.
Bw'oba omanyi nti olina omulimu gw'okola, mubewenga emirimu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini uko nitiku
Tukomaawo.
Mungu aturumie sana. Uko nakutana unataka anza jenga.
Katonda tusonyiwe. Oli kulaba oyagala okutandika okuzimba.
Mimi najengea Munande mmoja pale Goma nyumba.
Nina omusajja gwe nazimbira Okongo, n'angamba inginiya,
Kisha naambia sasa engineer, wewe sasa uanze fanya plan yako.
kati gwe tandika opulaninge, otegeke ab'okuzimba bonna bonna n'abajja wa Kongo bonna baleete,
Bafundi, ulete bafundi kama utatosha Goma la Kongo. Lakini shefu mwenye atakuwa shefu
naye anaabakulembera
atatoka Butembo.
ajja kuva Butembo,
Atatoka Butembo.
ajja kuva Butembo.
Shefu wa magazini mwenye charge na asha atatoka Butembo.
Ow'okugula ebintu ajja kuva Butembo.
Nasikia? Atatoka wapi?
Butembo.
Aone kama ukabila itolewe mbinguni.
Olaba nti ekabira teyinza tutwala mu ggulu.
Maana anaona mtu mwingine akitumika pale mwenye haiko Butembo wala Munande, maana haiwezekani.
Ye alaba omuntu omulala bw'akola omulimu nga si wa kabira ye, tekisoboka.
Waliookoka haiko vile.
Okulokoka tekuliiyo.
Biblia inanirekomande kusema ndugu yangu ni nani?
Ate Bayibuli etugamba owooluganda wange yaani?
Ni wewe yule tunayeamini Kristo.
Yoyo gwe tukkiririza mu Katonda, omuye muganda wange.
Ndiye ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nini sijue kukutendea mema?
Oyo omanyi nti nkukolera ebirungi.
Wewe ndugu yangu. Ule kijana nikamwambia nyewe wote mkuye.
Ne mugamba mwena muje mugende muzimbe, naye mukkirizenga obudde bakwaya.
Mwende mshantie nyewe wote. Mheshimie saa ya korali. Mungu atusaidie sana. Akasema sawa, nikawafanyisha kazi.
N'angamba kale oyo omuvubuka ne bamanya omulimu,
Ule kijana akajua kazi. Tulikuwa tunamuita Drume. Lakini sasa jua anapenda afanane na shefu wake.
naye engeri gye yagala amanye nga nze.
Akaenda ongeza ujuzi.
Kati ye n'agenda ne yeeyongerako, n'agenda n'asoma obumanyirivu ne yeeyongerako,
Ujuzi ndio nini? Akili. Akaenda katafuta akuwe na connaissance kumzidia mie ingénieur.
agende ye afune nnyo okumanya okusinga ye.
Akaenda tafuta madawa ya domination.
N'agenda okunoonya eddagala kati ez'ekiransi, n'agenda.
Akaendaka. Alikuwa fundi mkubwa kabisa.
Ate yali muzimbi mulungi nnyo,
Hata kama nikitoka mu province yetu mimi namwacha na wakia shefu pale.
yali amanyi nti ne bwe muleka ng'azimba bamulekawo ng'akulembera abaana abaliwo.
Alikuwa shajulikana tu.
Yali muntu mukulu.
Maana Elia na Elisha wakati wako wanatembea walikuwa wanaona wanafanya nini?
Eriya ne Elisha bwe batambulanga wamu bagendanga nga bafaanagana.
Wanafananana. Sheti watoto wa Mungu wafananane.
Kirungi abaana ba Katonda bafaanagane, Mukama Katonda atuwe ekisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda kule sasa kwa Freemason wampatie sasa kwa ngazi za juu.
Awo n'agenda mu ddagala bamwongere amaanyi abeere ku kyalo eddala,
Kumbi condition itamkoroga.
ate ne bamuwayo etteeka eddala ne limulema.
Ikamkoroga. Kama alimwambia kaende wapi?
Oba bamugamba agende wa, nagenda owulira
Mimi akasikia histoire iko mubato tiko narudia Kongo.
ne mpulira mbu ali mu lyato.
Poli kakamatia mule mule mubato.
Kati ye n'agenda n'akwatirwa mu lyato,
Watu walijiuliza huyu kijana vinakuwa aje?
ne bagenda beebuuza eddalu livudde ku ki.
Pale alikwisha acha Mungu.
Awo ne balaba alaluse, ne babuuza nti yava Katonda nga yabivaako.
Acha cha Mungu. Faida gani kukua katika Kristo na faida gani kurudia dhambini?
Kya mugaso ki okubeera mu Katonda, ne mugaso ki okudda mu bibi?
Kila yote mwenye aliingia katika Kristo na akasimama na Kristo anavunaka mema.
Buli yayingira mu Katonda n'ayimirira naye ate akungula ebirungi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matunda yake yanakuwa tu mazuri.
Ebitone oba byonna byakungula biba birungi
Na ukianguka na ulitembea na Mungu, Mungu hatakuacha.
byonna, ne w'oba ogudde n'otambula ne Katonda tayinza okulekerera.
Kama Mungu alikuita, hatakuacha, atakurudisha tu.
N'oba ogwa nga yakuyita tajja kulekerera, ajja kuza mpola.
Shida usiporudia, maisha yako inaangamia lote na kuzimu unaenda.
Ekizibu bw'oba nga toze obulamu buba bugenze bwonna, awo oba ogenze magombe ng'ogenze.
Mungu atumie sana. Kila aliyeacha mapenzi ya Mungu arudie tena kwa Mungu.
Oyo yenna yava mu kwagala kwa Katonda, dda mu kwagala kwa Katonda, jangu
Arudie. Arudie.
addeyo.
Kama ulikuwa naimba, rudia.
Oba wali muyimbi komawo, oba wali owaayo ddayo okikole nga wakikolanga edda.
Kama ulikuwa unatoa, toa tena zaidi. Kama ulikuwa unaomba, omba zaidi.
Oba wali osaba saba,
Kama ulikuwa unanena kwa lugha, omba tena.
oba wali oyogera mu nnimi ddamu osabe,
Kama unasoma neno, soma sana.
oba wali osoma ekigambo kisome nnyo.
Biblia zinataka lunguziwa, soma sana.
Bayibuli bagenda zookya, soma nnyo,
Soma sana.
soma nnyo.
Mtu mweko pale Canada anaambia pastor, ile maneno nilisikiaka zamani ya Mungu ndio ningali kilomba kasai.
Omuntu n'angamba Canada, ebigambo bye nawuliriza luli bya Katonda bye nkyakwatiriddeko kati, eno tewali kigambo.
Juu huku hakuna vitu. Nilipatia mfano mmoja hapa jana.
Nabawadde wano olugero
Papa moya Amerika
yo Amerika
anaua watoto wake 8.
yase.